Na mtazamaji, nafahamu wengi wenu mmekuwa mkijiuliza William Ruto ataweza kumrithisha nani uongozi wa muungano wa Kenya Kwanza iwapo atastaafu, na ni nani atakuwa kinara ama president wa muungano huo wa Kenya Kwanza baada yake William Ruto. Siku ya leo mdadisi wa kisiasa kutoka muungano wa Kenya Kwanza ameweza kufichua siri kubwa ya kiongozi gani atakayeweza kurithishwa mamlaka ya urais naye William Ruto. Kabla tuendelee, kumbuka kulike video hii na kubonyeza alama ya subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili tuwe wa kwanza kupata video zetu kila ambapo tutaweza kukuandalilia. Nyota ya Musalia Mudavadi hakika inazidi kupamba moto, huku shinikizo likiongezeka la kufanya uamuzi wa nani anafaa kuongoza nchi kama rais ajaye baada ya William Ruto kupitia muungano wa Kenya Kwanza. Hakuna shaka kuwa Mudavadi alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuchukua hatua hiyo, lakini ikabakia kuonekana iwapo nyanja nyingine za kisiasa zingeingia nyuma ya uongozi wake. Benji Ndolo, mdadisi wa kisiasa, ameitikia kwa kichwa hicho kuafiki, akielewa kuwa Musalia alikuwa kipenzi cha sasa katika nyanja ya kisiasa. Nikinukuu taarifa rasmi, ana uungwaji mkono mkubwa miongoni mwa watu wa Kenya. Watu wanataka sana kuona kiongozi wanayeweza kumwamini na kumtegemea. Ndolo, mdadisi huyo wa kisiasa, alisikika akisema hakika haiumi kuona anayeonekana kama kiongozi shupavu, mwadilifu na mwenye uwezo. Kwa hakika atakuwa mtu wa kuangaliliwa katika siku zijazo. Nurdin alitabasamu na kutikisa kichwa. Hata hivyo, nikirejelea taarifa rasmi ambayo ilikuwa katika mahojiano na runinga TV47, Benji Ndolo said Musalia Mudavadi is in a primal position to be the next president soon. Nurdin Kagai said legally the deputy president is Rigathi, but if you look at how things are handled politically, Musalia is. Hata hivyo, mtazamaji, wote wawili sasa hivi walitazamana kwa makubaliano, kila mmoja akielewa kwamba kuna uwezekano mkubwa Rigathi Gachagua ataweza kupigwa chini na Mudavadi ndiye atakayeweza kupewa cheo cha kuongoza muungano wa Kenya Kwanza, huku wakati ujao uko mikononi mwa Musalia kama wanavyodai. Ilionekana kuepukika kwamba rais ajaye wa Kenya angekuwa si mwingine ila ni waziri mkuu wa zamani ambaye ni Raila Odinga. Hata hivyo, muda ungeonyesha taifa lingemchagua nani katika kiti cha urais, lakini kufikia sasa Mudavadi bila shaka ameweza kutajwa na muungano wa Kenya Kwanza kama chaguo bora kwa William Ruto. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, je, unadhani Musalia Mudavadi anafaa kuongoza muungano wa Kenya Kwanza iwapo Ruto atastaafu katika siasa? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii, na mtazamaji, nahisi utazidi kupitwa na mengi kama bado haujaweza kusubscribe na kubonyeza alama notification ili tuwe wa kwanza kupata video zetu kila ambapo tutaweza kukuandalilia.